Uhali gani mtazamaji wa EMTV Online Media? Leo tupo Kigoma. Nipo na mama hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Unaendeleaje?
Ah, si jambo kidogo.
Kwa majina unaitwa nani mama?
Naitwa Mawazo Ibrahim Feruzi.
Mama, nilihitaji kujua hiyo hali yako ya ulemavu ulizaliwa nayo au imekukuta ukubwani?
Mimi sikuzaliwa nayo. Imenipata baada ya kupata miaka 2, nimedungwa sindano. Iliyodungwa sindano, lakini mguu mmoja ulikuwa ni mzima, nilikuwa natembelea gongo. Nilivyotembelea gongo, mzazi wangu kanipeleka shule ya shule, nikasoma, nilivyosoma nikamaliza darasa la 7. Nilivyomaliza darasa la 7 nikapata mwanaume wa kuishi naye, wa kunioa. Nimeendelea kuishi naye miaka 3 nikiwa ni mzima, lakini natembelea gongo, kazi zangu nafanya, kazi nafanya kama kawaida, maji nachota, kazi ndogo ndogo nafanya, hamna kitu kilikuwa kinanishinda hata kimoja. Kutokana na dunia sasa, mwanaume wangu pakatokea mabinti ambao walikuwa wamemtamani na kumhitaji, lakini mwanaume wangu hakuwa tayari kuishi nao. Wakatokea wakasubiri hayupo, kwa hivyo tukuta hayupo, ikaonekana wanifate mpaka napoishi. Wakaja kunifanyia fujo. Walivyonifanyia fujo, nikawa nimepambana nao, walikuwa 7. Ikaonekana mimi nilikuwa na nguvu kuwashinda. Wakaenda kwa wazazi wao, wakasema nimepigwa na mawazo. Wazazi wao wakawa wamenifuata, walivyonifuata nikafunguka, nikaambia wenyewe ndio wana matatizo, walikuwa wananibagaa, na mimi kwa kujitetea nikawa nimewashinda nguvu. Wazazi wao ndio wakaniambia kwamba tutakukomesha, tutakukomesha. Nikasema kama nyie ndio mlioniumba, mtanikomesha, nitakufa kwa uwezo wa Mungu, nitateseka, lakini kwa uwezo wa Mungu, Mungu ndiye atajua ataponipeleka ni wapi. Hapo hapo ikaonekana sasa nimemaliza kama mwezi mmoja niko natembea, huu mguu kama umepasuka, ulivyopasuka kikapanda kingozi. Nikawa nimelala miaka 7 sasa chini, sikutoka tena chini, nikaendelea kuugua, nikaugua, nikaugua, nikaugua. Mzazi wangu na kaka zangu wakawa wamenichukua wakanipeleka hospitali Maweni. Ikashindikana Maweni, alikuwepo dokta mmoja ambaye alikuwa ni mkubwa, alikuwa anaitwa Dr. Bigi, akanikatia rufaa, wakawa wamenipeleka Kabanga. Nimetimbia Kabanga, yale hapo nimeshakonda, nimeshakonda utafikiri mwathirika. Ikaonekana sasa mpaka waliponifikisha pale Kabanga,
Walishindwa walikunyanyapaa, walikuonyesha kitu gani ambacho uliona tofauti?
yani walinyanyapaa, yani kama mimi nimesha, yani
Kwa hiyo kuna huduma zingine ulikuwa upati kwa sababu walikuwa wanahisi wewe ni mwathirika.
ndio mwathirika kwa muda
Na kingine, kuungana watu saba kukupiga mtu mmoja, ulisema kwamba ni kwa sababu walikuwa wanamtaka mume wako.
mwanaume wangu. Ndio
Labda uliwahi kuhisi kwamba huku nyuma labda alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano, ndio maana ikapelekea hivyo,
mimi nilimweka mwanaume wangu akawa amekataa.
akakataa kabisa.
Ndio kama mwanamke nipate nipendeze nile ninachokitaka. Sasa wale mabinti sasa ikaonekana sasa wale mabinti ni waume, sababu na wenyewe walikuwa na wanaume ambao wasio kufa nini, wasiowahudumia.
Kumbe na wenyewe walikuwa wameshaolewa tayari,
Ni walikuwa na mabwana yani. Walikuwa na mabwana.
wameolewa, lakini wakakuonea wivu kwa sababu mume wako anakupenda sana, ukaonekana kwamba kwa nini huyu anapendwa, tumkomeshe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aisee, pole sana.
Asante.
Baada ya kutoka baada sasa ya daktari mkuu alipofika kwenye ile hospitali kilitokea nini?
Dokta baada ya kufika hodini aliwauliza wale manesi, mbona huyu mama hamwanze amumuhudumii? Akasema hapana, huyu mama kwa kisi tunamuona atakuwa ishaumia. Dokta akasema ndo tatizo inaonekana mmemnyanyapaa huyu mama. Dokta ndo ametoka akaja kunipima damu, aje nikapima damu akanikuta mimi ni mzima, sema tu ni maradhi mengine mengine. Hapo hapo ndo wale manesi wakachukua jukumu sasa ya kunihudumia na kunichangamkia.
Kuliko mwanzoni walipokuwa wanakufanyia.
Ndio.
Kwa hiyo mama, ulikuwa unaumwa tu mguu, kichwa kipindi huko hospitali au ulikuwa unaumwa na magonjwa mengine?
Yaani kwa kipindi hicho ilikuwa ni miguu tu.
Miguu tu, lakini sehemu zingine unajihisi vizuri.
Nilikuwa mzima.
Na mguu ulikuwa unaumaje?
Yaani mguu, yaani kabla sijakatwa huu mguu na wala sijaenda hospitalini. Yaani kwa nikitembea mifupa inachomoka. Inatoka. Natembea huku mifupa inachomoka katika mguu huu hapa. Ukipasuka mguu mifupa inachomoka inatoka.
Kama moto mifupa ilikuwa inatoka toka.
Ulikuwa umepata kidonda, mguu umeanza kuoza au mguu ulikuwa bado mzima kabisa?
Yaani mguu, yani usivi, huu si mguu. Yaani kwa nikitembea na gongo langu. Kwanza hichi walikigeuza hichi hapa kaja huku, hichi kaja huku.
Kikageuzwa.
Kikageuzwa. Sasa nilikuwa nikipiga hatua kama natembea kama naenda kuzunguka zunguka, mguu sasa unapokile hichi ambacho ni hichi hapa kinapasuka.
Sawa sawa.
Inapanda nyama. Kishapanda nyama ikaonekana sasa baada ya siku ngapi kama nimekaa kama kawiki ndio ile mifupa sasa inaanza kuchomoka chomoka. Inabaki nyama tupu. Mguu unatoa harufu vibaya. Na kama ilikuwa sio ndugu zangu wangeninyapaa. Lakini ndugu zangu hakuninyapaa, wakanithamini, wakanijali, wakanipa nguvu, moyo, na mimi nikajisikia kama na mzazi, mwanaume na mwanamke. Maana kipindi hicho hata mzazi wangu wa kiume alikuwa bado yupo. Wadogo zangu wote wakawa wamenithamini.
Kipindi mguu wako unapasuka na nyama zinapanda juu, mifupa inatoka, ulikuwa unahisi maumivu ya aina gani?
Ulikuwa ukipasuka usisikii chochote.
Usikii maumivu yoyote,
Chochote. Chochote nilikuwa nashtukiza unapasuka pwa na sisikii maumivu ya aina yote. Sisikii.
lakini mguu unapasuka na mifupa inachomoa.
Inachomoka. Sisikii maumivu, sisikii nini wala nini.
Baada ya hapo wazazi wako walichukua hatua gani? Au mume wako mwenyewe alichukua hatua gani?
Mume wangu sasa ndo alichukua hatua baada ya kuona sasa, maana alikuwa amesafiri, alikuwa ametoka. Wazazi wangu baada ya kuwachukua kunichukua.